Nisiongee na mtu, mimi ni dalali.
Hautuheshimu. Hautuheshimu kijana.
Tunaheshimiana na waheshimiana.
Mali wewe. Wewe unataka unaweka bigori kwenye mashamba.
Na.
Kabla sijafanya kosa lolote la jinai, naomba nionyeshe chumba napata sipati.
Kwa lazima uwekwe. Kuwekwa ni lazima na wewe sio wa kwanza.
Kijana. Karibu.
Mganga, subiria, samani mara moja, naomba nipokee simu. Samani mara moja. Ndugu yangu.
Sasa napiga simu upokei, ndugu yangu, niko nimefika hapa utokei, sijui hata shida ni nini. Kama vitu havipo mwe mnasema.
Ndugu yangu, swala lako ni kubwa. Hapa nipo sheria za nipo nani ofisi za mwanasheria kidogo ili kwamba jambo lako linyoke. Ile sehemu uliochagua ni sehemu inapendwa na viongozi sana.
Sasa mimi nimechagua eneo, nimechagua viongozi hapa.
Ko nakwambia hivi, nisubirie, nataka eneo lako usije baada ya miaka 5 nakuja kunyang'anywa, sawa?
Nakusubiri wapi?
Ko na si nimekwambia ukifika hapo nenda ofisini kwangu moja kwa moja unisubirie, mbona hatuelewani?
Ndio nakuuliza hiyo ofisi iko wapi? Mimi nimefika mpaka hapa na ofisi iko wapi? Hapa maanake naona ukuta tu, kuna ofisi iko wapi?
Aha, unaona huo ukuta?
Ndio nauona.
Haya, unaona kwa nyuma?
Pamefanyaje?
Sawa, kwa nyuma. Geukia hapo, utaona sehemu kuna kama kitu sema kinani?
Kijana unatukasirisha.
Sasa hebu sikiliza kwanza, hebu sikiliza kwanza, hebu sikiliza, nisikilize kwanza ndugu yangu.
Atulia kama
Kijana.
Hayo maelekezo unayonipa, nimefika hapa, haya mlango uko wapi?
ehe.
Nakupa adhabu kijana.
Maanake kuna ukuta tu, haya mlango wa kuingilia ofisini uko wapi?
Angalia hapo, huoni kuna boksi limebandikwa hapo karibu, sio karibu na mti hapo.
Sasa ndo niingie kwenye hili box, yaani niingie kwenye hili box hapa pameandikwa Dalali Mpimbwe, namba yako ndo hii nimekupigia. Nakwambia fika ofisini mpaka saa hizi ufiki.
Sasa hapo
Haya nakukuta wapi ofisini? Ofisi iko wapi?
kuwa na amani, hiyo ndo ofisi yangu. Kuwa na amani. Mimi nipo serikali za mtaa huku kwa mwanasheria, sawa. Nikitoka hapa nakuja huko moja kwa moja, kwa msikivu kidogo
Kwa hiyo ndo niwe na amani hapa kwenye box.
hapo ofisini. Hivi kwa nini uheshimu ofisi? Hapo ni ofisini kwangu.
Wewe ndo uniheshimu ndugu yangu. Haya ofisi iko wapi hapa?
Na sikia, kama kuna watu hapo wafukuze, ukae peke yako ofisini.
Watu watatoka wapi? Watu wanakaa barabarani hapa.
Kuwa comfortable hapo ofisini kwangu.
Sasa ofisi gani? Wa comfortability tunaitoa wapi?
Mtaalamu, samani ilikuwa ni simu kidogo. Interruption.
Mizimu imechukia.
Nitakutafuta baadaye.
Kijana.
Naam.
Unadharau mizimu.
Hapana.
Unatudharau.
Usichukulie kama dharau.
Omba msamaha. Usa. Msameheni kijana. Msameheni. Nimekuona. Kuna matatizo. Ndoa yako inakusumbua.
Sasa ndugu yangu, mimi miaka 42 ndoa ya nini? Yaani mimi bado janki.
Haujaoa.
Sijaoa bado janki, ndio kwanza damu inachemka.
Kimya. Kimya. Nishaona kazi. Bosi wako anakusumbua sana.
Kwenye kazi ulikuwa umepatia, lakini bosi wa nini? Mimi sina bosi, mimi bosi ni mimi mwenyewe. Na nahitaji hao mabosi waje kwangu.
Aujourd'hui aussi, c'est
Mimi kiufupi ni dalali.
Oh, dalali. Kijana.
Subiria, nipo ofisini na kuja hapo na kucheki. Mimi ni dalali.
Dalali. Nishajua. Nyota ya mvuto kijana. Unahitaji hela. Unahitaji hela, unahitaji wateja.
Sawa, hivi niwe dalali ambaye sawa.
Nyota ya mvuto. Nakupa dawa kijana. Nakupa dawa. Kila baada ya dakika moja wateja 30 wanakuja kijana.
Sasa hapo atagongana, atashindwa kuwatembeza hata maeneo yao. Sasa kila baada ya dakika moja wanakuja nani wateja 30, nitawamudu kweli?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Huwataki kijana.
Punguza, nipunguzie hapo, iambie mizimu nipunguzie.
Anaomba punguzo.
Nipunguzie wateja watakuwa wengi sasa wataniua.
Basi watano. Watano.
Watano sawa, niwekee hao, niwekee watano.
Sawa. Puliza.
Ni kile
Puliza. Shika. Masharti ya dawa hii.
Ehe.
Masharti ya dawa hii.
Sawa.
Usiongee na mtu ndani ya siku 7.
Umesikia kazi yangu lakini
Usipokee simu ndani ya siku 7.
umesikia kazi yangu.
Sio maelekezo yangu kijana.
Aujourd'hui aussi, c'est
Najua ni dalali, sio maelekezo yangu. Maelekezo ya wazee.
Sasa waambie wazee wanajua kazi yangu au kazi yao kutoa masharti tu na kuzeeka.
Wanaelewa? Wanaelewa.
Yaani nitakosa wateja, nitakuleje?
Kweli kijana, usigeuka nyume.
Kipindi unaenda usigeuke nyuma.
Yaani tulimalize kwanza hili, tunafanyeje?
Kweli. Kweli kijana.
Yaani siongee na mtu mimi ni dalali.
Hautuheshimu. Hautuheshimu kijana.
Tunaheshimiana na waheshimu. Ila nafanyeje yani kwamba nisiongee na watu na mimi ni dalali na nina shida ya hela.
Ondoka. Ondoka.
Hapa naona tunashindwana. Ungechukua utampa mtu mwingine. Asante kwa dawa. Shukrani, asante kwa kweli. Naona tumeshindwana. Nimekwambia nisubirie hapa ofisini. Fresh.
The blood of Jesus.
Haya, nitakuwa ofisini.
I'm very stupid. I'm very foolish.
The blood of Jesus.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Wewe nani wewe? Wewe unataka unaweka bigori kwenye mashamba?
Bwana. Masai salama.
Kamala kwema.
Salama.
Unaweka ina maana wewe haujajua kitu ustaarabu.
Bwana, nilikuwa na nani nataka nilisamadie kidogo eneo letu.
Mbona sasa wewe hujui kitu ustaarabu? Hujui ustaarabu?
Usalabu ndo nini?
Kuweka mazingira sawa unashindwa.
Usalabu.
Huyu ndo nasema huyo.
Bwana.
Wewe unashindwa kuweka mazingira sawa, unataka ujisaidie kwenye shamba.
Bwana, mimi nikajua hili poli kama vile limetelekezwa, kumbe hili poli lina wenye nalo.
Hakuna. Utafute choo ndo ufanye kitu ambayo unataka kufanya.
Aha, okay. By the way, sio mbaya sana, lakini
Wewe unaitwa nani?
mimi bwana naitwa Dalali. Na kwanza natokea Mpimbwe. Sisi kukueleza natokea Mpimbwe.
Unatoka?
Ndo nakotokea huko kwa sisi watu wa
Umekuja kufanyaje huko?
huku bana, nimekuja na nilikuwa ninazunguka zunguka, nilikuwa mtafutia mtu chumba. Mimi ndo kazi zangu hizo.
Chumba tunatafuta kwenye majani.
Mimi ni dalali. Kwa hapa nilikuwa nimejiekesha kidogo kujistiri, ujue sisi wote binadamu kujistiri mara moja.
Huyo najua.
Ehe, kwa nikasema kidogo kipindi najistiri nini na wewe ukanikamata.
Ulikuwa unaweka siri. Na nikakuona tu nikasema hii kichwa ya kuharibu mazingira nayo sio nzuri.
Basi ngoja mimi nijibane.
Sasa kama umesema dalali, mimi natafuta chumba.
Unatafuta chumba bwana? Bwana.
Nataka chumba ambayo ni sefulu. Sefulu unakuwa tu unakuwa kuna sehemu ya kukaa na sehemu ya kuweka kuna nini kukaa.
Sefulo. Yaani sefulo iwe jani yenye bati, si ndio?
Anakuwa na choo ndani.
Safe.
Huyo sefulu container huyo, sefulu.
Bwana, hapa sasa ndo nimeamini na nyota. Sijui nimeitoa wapi.
Nyota yuko wapi?
Sijawahi kwenda kwa waganga, sijawahi kwenda sijui misikitini, makanisani, lakini na nyota.
Wewe Muislamu.
Sijawahi kuona mganga, sijui nini Masai anapanga, wewe wa kwanza.
Huyo nimeweka pale kwa bosi Masawe.
Aha.
Sasa wewe utapata huyo sefulu.
Bwana, chumba unapata. Mimi nina nyumba kuanzia hapa, sawa, mpaka kule huku kote kwangu.
Huyo sote za kwako.
Ukija kipande cha huku, hiki chote nimesha kitawala. Ulizia dalali yule wa kutokea Mpimbwe, yule ambaye salamu ya hapo utatokana sasa.
Mpumbwe. Mtumbwe huyo. Mtumbwe huyo.
Unahama kwetu la kwanza, unahamia la pili. Bwana, twende nikuoneshe chumba bwana.
Nataka huyo sefulu ambaye anakuwepo na choo ndani, lakini kama kutakuwepo na geti nje ni nzuri pia.
Nakwambiaje mimi chumba ambacho hakina geti bwana, mimi siwezi kupangisha mtu.
Nakuwa nalinda mwenyewe. Haya, twende
Kwa nini uibiwe na mimi nipo?
huyo mbaya. Utamuibia Masai utaweza? Utamuibia Masai utaweza?
Bwana, hapo utanipatana zile dawa za kuongeza yale mambo yetu.
Huko sima.
Bwana, acha uongo. Yale mambo ya hivi. Bwana, yale mambo yetu. Bwana, mimi sikufichi. Natoa vyumba vitamu, vyumba bora.
Sitaki kitu ya kula, nataka chumba.
Hicho chumba kwanza mwenye nyumba haishi hapo, unakuwa mwenyewe.
Nataka. Wewe twende huko, mimi nataka niende nikalinde kwa mzee Masawe.
Bwana, hapo mimi hela utakaonipatia ni hela tu ya udalali, zingine namalizana mwenye nyumba.
Udalali anakuwa hela ya nini?
Yaani udalali kwamba chumba kwanza ni 120,000. Kwa wewe unalipia miezi 6. Kwa ile miezi 6 120,000, mimi unanipatia 120,000 ya kwangu naweka hapa.
Huyo hamna. Nakupa 120,000 tena we mwenyewe.
Ehe, ya kwangu.
Si utakata kule kule kwenye.
Ile pale ni ya mwenye nyumba 120,000 zile za miezi 6. Mimi 120,000 ya udalali.
Si umesema nyumba hizo za kwako zote.
Yaani za kwangu mimi ndo nasimamia kwenye mambo ya udalali, yani nimeshazibook mapema.
Yeah. Sasa hiyo 120,000 unakuwa unalinda.
Yaani ya udalali wewe unielewi nini hapo?
Udalali anakuije?
Dalali si mimi nimekutafutia chumba, chumba usingepata huu mji bila mimi.
Ndio maana natafuta mwenyewe. Kama tena kutafuta tena nikupe hela.
Si ndio maana nimekutafutia chumba neno na kuonesha, baada hapo unanipa hela.
Ndio maana nipo mtaani natafuta mwenyewe chumba. Sitaki hiyo kitu ambayo mnasema eti sijui anatoa sijui hela ya ukijumbe.
Sikiliza.
Ah.
Njoo bana. Mimi ndo maana sijakuomba hata hela ya mguu. Ningekuomba hela ya mguu 20,000
Mgusu unao mwenyewe.
ya kutembelea kwamba nimekuzungusha mpaka huku, mimi nafanya kazi bure. Ninasomesha watoto.
Kwani mimi nimekuja huku unanipa hela?
Nakwambiaje, tulia Masai. Sikiliza. Ni mambo ya mjini saizi, sawa? Utandawazi.
Mi sitaki huyo hela unayosema hela ya nani huyo adalali huyo ndo sitaki, ndio maana natafuta mwenyewe. Nimetoka kwa mzee Masawe nazunguka natafuta.
Basi utalipia miezi 5 alafu mmoja utanipa. Kwa hiyo unamwambia nalipia miezi 5 kwa idadi ya 6.
Na unakuwa nakulipa miezi 5 laki na mia na huyo nakupa wewe. Si ndio?
I'm very stupid and very
Unanipa mimi.
Hiyo sawa,
foolish.
Kwamba unalipa miezi 5 alafu laki na 20 unanipatia mimi.
hiyo sawa. Kwa hiyo anakuwepo miezi 5, hiyo mwingine ndo nakupa mwenyewe. Hiyo sawa.
Unanipatia mimi. Hapo imekaa vizuri.
Huyo kama huyo wa mwezi 5 huyo.
Bwana ndo nakufikisha eneo tamu kabisa.
Sawa.
Eneo zuri, unaona hili? Hii eneo langu lote hili. Hapa unajiachia pote. Umeona maji yapo. Ukitaka mambo sijui choche hicho umesha cha kukalia safe kipo ndani, kwa kila kitu kiko ndani.
Hold up.
Mbona fungua wewe kwa watu, tulie bana. Tulia, tutaongea, tulia kwanza hapo kwa watu.
I'm very stupid and very foolish.
Mbona hapa kama kwa mzee Masawe?
Mzee Masai, unamjua mwenye hili eneo?
Si yule mzee ana maduka ya nani pale ya.
Sasa mimi ndo dalali wake. Hata ni kutoka
Kwani humu?
acha bwana, tutagombanisha na watu bwana.
Hata mimi ndo nalinda, unanipangisha sehemu ambayo nalinda.
Unalindaje hapa?
Nalinda hapa ndo maana nikatoka nikasema hii dunia kweli mtu unaweza ukazunguka nilipita huku nikaenda huku na kuja na shangaa nimetokea huku.
Wewe unalinda hapa kumbe?
Nalinda ndio hapa.
Masai.
Si ndio kwa mzee Masawe hapa. Nalinda hapa eh.
Kumbe hapa ni kwako?
Ndio nipo hapa. Hapa hakuna mtu anapangisha chumba hapa. Hapa ni mzee Masawe ambaye njoo.
Ngoja nione nyumba, ngoja niangalie.
Hapa mzee Masawe anaishi na mke wake.
Acha niangalie. Aha, basi unajua mimi hizi hapa 1 2 3 4 5 6. Okay, it's okay, it's okay. Kule ziko 7, hizi ziko 6. Okay, nimechanganya. Okay, samahani Masai. Okay, sawa. Ndo maana.
Huyo nyumba ambayo
Nataka nishangae.
wewe Dabalali.
Kumbe bwana.
Nataka kuniibia huyu mjinga.
Alafu atanizoea huyu. Anaona kama mimi sina kazi humu ndani.
La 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 la.
Sitaki tena.
La la la. Hey, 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 kijana.
Kaka, hebu endelea na shughuli zako.
Sikiliza, njoo.
Mwanangu. Ah!
Sikiliza. Sijakagua ofisi. Huenda umeiba.
Ah, unakagua nini? Ah, naiba nini hapa? Niibe hiyo. Niibe nini hapa? Naiba nini? Nimekaa zaidi ya nusu saa hapa. Hii niibe huu uchafu.
Yaani brother, umesikia? Mimi nakaribia kujenga Mbweni sababu ya hii ofisi. Wewe unaitoa?
Anyway, sikiliza.
Bandika hapa ndo tuongee. Bandika ndo tuongee.
Mimi siongei na mtu. Acha niwahi, acha niwahi. Ngoja nibandike hapa. Sio kwamba unaanza kupiga kelele hapa.
Sio kelele hadi kareti.
Hizo kareti ungezitumia sasa hata kununua misumari. Sasa unaanza kuhangaika hadi kurudishia.
Yaani bro, sikiza. Kama usha kusikia kibonge mwepesi ndio ilikuwa mimi leo nilikuwa nakusambaza.
Na umenikuta tu sina mood.
I love my office. Naheshimu ofisi yangu.
Ngoja mimi niende.
Ah, wewe njoo.
Haya, hem niambie, hem nielekeze chumba kipo hakipo?
Wewe wiki nzima nakusubiria wewe, alafu nataka uondoke unaniachia.
Ah, wewe ulikuwa unataka nini?
Watu tuko serious. Hivi ushakuwa na dalali ana kifaa kama hichi. Vyumba vyote napangia hapa.
Sawa. Wewe kama kuna watu hebu wapangishie wewe. Sasa mimi acha.
Sikiza, sikiza mdogo wangu. Uzuri chumba kipo huko huko unakoelekea. Sawa.
Ah, kama kipo twende.
Si unapanda huko nani?
Kama chumba sikipo.
Kipo.
Kipo.
Wewe hivi ulisema self contained.
Twende. Kipo. Self.
It's okay. Kumbuka. Okay, sawa sawa sawa. Wewe ndio yule wa Morogoro?
Si kipo. Sawa, yaani issue sio Morogoro, si kipo.
Aha, okay, sawa, chumba kipo bwana, mimi nisha uzaga vyumba sio hapa tu. Ni muda sana. Mimi vyumba sijaanzia hapa. Ukienda Sinza nina site zangu huko.
Mimi sitaki site za Sinza, nimeuliza tu chumba kipo basi.
Ushawahi kusikia sehemu inaitwa Mpimbwe?
Ah, si ndio umeandika pale kwenye kibango chako.
Wanasalimiana uliweswe kule. Sasa ndo vyumba kule walikuwa wananiaminia sana. Walikuwa wananiita Isaya Mavyumba. Kama unajua kusema kwa mkono huu usiachilie. Ukianzia hapa chumba kile. Hapo tu mbele. Bwana, eneo letu lenyewe tumeshafika.
Sasa hapo tumepitaje? Tuzunguke hivi kama ni nyumba zile kule.
Ah, sasa unazungukaje umefika eneo lenyewe bwana, tuliza wewe. Wazungu akwambia tuliza butubutu, maisha yataki papara. Ukinini nini sijui atakunyoa kipara. Eneo ndo hili hapa.
Okay.
Ko wewe hapo
Unakumbuka nilikuulizeje pale?
uliniuliza chumba kipo.
Chumba kipo? Hicho ndo nilichotaka kujua, ndo nakuuliza hapa tunapita wapi? Kama vyumba ni vile kule, tuzunguke.
Kwanza shukuru Mungu hapa wamepafyeka. Mwanzo hapa kwa pamejaa hapa pote palikuwa kuna majani. Hili eneo sawa, chumba chako kitakaa hapa. Choo kitakaa hapo. Hili eneo jipya kabisa.
Mimi nimekwambia sitaki kununua kiwanja. Nimekwambia nahitaji chumba.
Bwana mdogo, Tanzania sikuelewi.
Chumba.
Si wewe umenitumia message yako namba yako inaishia 88. Ukasema unahitaji chumba. Sasa wewe toa hela, ulisema unataka unatoa hela ya mwaka.
Ndo nakuuliza, yaani hem, twende kistaarabu kwanza kwa sababu nimepanic kupitiliza.
Hela ya mwaka si ndio?
Kwanza umeniweka pale juani, umeniambia ni ofisi, nimekaa juani muda mrefu.
Lazima uwekwe.
Kwanza, yaani usije ukaona naongea kistaarabu hivi ukajua mwenzako. Hapa nimepanic kupindukia. Nimekaa juani pale umeniweka masaa si mangapi?
Bwana.
Sielewi unapiga simu upokei, nafanyaje upokei?
Kuwekwa lazima uwekwe. Eneo likiwa zuri unawekwa tu. Eneo zuri kama hili usiwekwe, lazima uwekwe. Kuwekwa ni lazima na wewe sio wa kwanza.
Na ndugu yangu mimi nakuheshimu. Sawa? Mtu anavyokuheshimu hem jaribu kumheshimu basi. Kama kuna chumba nipeleke.
Nakwambiaje? Wewe unataka hela unatoa kodi ya mwezi ya muda gani? Uliniambiaje? Kumbuka. Uliniambia mwaka. Na mimi sio usikuwa mjinga kukubalia. Mwaka nakwambia kila mwezi shilingi 500,000. Sasa ukitoa hiyo hela ya mwaka hapa hawajajenga.
I'm very stupid and very foolish.
Mimi natoa hela ya ujenzi, ina maana watu sasa watakuwa wanapangisha viwanja manake.
Yaani hichi kiwanja ni cha mtu, cha mzee anaitwa Matabula. Sasa hili eneo akataka afanyeje ajenge. Nikasema hapa na siku haziishi mbili, hapa panajengwa. Chumba kinapanda. Wewe unakaa chumba cha hapa, choo chako kinakuwa hapa. Kule linawekwa geti. Upande wa huku wa kwetu unapanda maua. Upande wa huku wanajenga kitu kingine. Upande wa huku unakuwa unaweka kama ni midoli kama nini, kama parking tutaweka hapa. Kutoa hela ya mwaka, baada ya hapo mimi najua nafanyeje, najua nachezeshaje.
Matabula.
Matabula sio mimi, Matabula ni huyo mwenye nini, mwenye hili eneo. Mama. Hapa hapo. Unaona hilo eneo hilo? Hilo sijui utaweka midoli ni wewe. Huku utapanda maua. Kama una gari parking unaweka hapa.
I'm very stupid and very foolish.
Huku upande wa huku kwa sababu jua ndio linatokea liyapiga huku, huwezi kuweka vyumba vya kulalia. Chumba chako kinakaa upande wa kule. Kwa wewe toa hiyo hela yako ya mwaka. Baada ya hapo tunatengeneza vizuri. Na mimi sikuwa mjinga kuchukua hela yako, 500,000 ni kubwa sana. Hela nimepangisha vizuri. Kwa fanya hivyo nikusajili hapa.
Wanaoenda jela kweli sio wote wana hatia.
Hapo umepatia. Umenikumbusha story moja ya mjomba wangu, nitakusimulia kidogo wa huko Mpimbwe bwana. Hivi hivi alimtafutia chumba, alikuwa mwanasheria mmoja hivi. Unajua mimi hii kazi nimerithi, ni kama ya kurithi ile ya kutupiwa hivi. Mimi anko wangu kuongea ukitusikiza hivi tunafanana. Mpimbwe zima anatutaga majina kwa mtu anatuchanganya. Anaita Isaya William, anatuchanganya mimi na mjomba wangu anaitwa William.
Anyway, kiongozi, subiri kwanza.
Kwa mjomba wangu na
Kabla sijafanya kosa lolote la jinai, naomba nionyeshe chumba napata sipati.
Chumba bwana unapata. Chumba unapata.
Hem, nipeleke kwenye chumba.
Chumba nikupeleke mara ngapi na upo au nikudumbukize pale sasa urukie pale unapona hapo panapojengwa hapa. Hapa tunaweka safe kama nilivyokuambia. Choo chako kinakaa hapa. Wewe unakaa hapa, sawa? Hafu hiyo hela unayoitoa mwaka hapa inatosha. Kwa ndani ya siku 3 na kupandishia chumba wa kuja kupanga. Kwa hapa cha kunisaidia.
Jesus! Jesus.
We bwana mdogo. Bwana mdogo.
Jesus.
Sasa hiki chumba nampa nani? Wewe ngoja huyu tutaelewana. Kijana.